Assalamu alaikum, karibu na mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya pizza. I hope recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Mwanzo tutaanza kutengeneza pizza sauce. Kwa ajili ya pizza sauce unahitaji nusu kilo tomato iliyokatwakatwa, pilipili boga ya kijani nusu, nyekundu nusu na ya manjano nusu, kitunguu maji moja iliyokatwakatwa, kitunguu thomu 4, tangawizi kipande kidogo, robo kijiko kidogo oregano, robo kijiko kidogo pilipili manga, nusu kijiko kidogo coriander powder, nusu kijiko kidogo paprika, nusu kijiko kikubwa curry powder na chumvi kiasi. Kwenye sufuria weka vijiko vitatu vikubwa mafuta ya kupikia, ongeza tomato zako, alafu ongeza kitunguu maji, pilipili boga, kitunguu saumu na tangawizi. Kisha ongeza pilipili manga, chumvi na paprika. Changanya vizuri, kisha ongeza maji nusu kikombe. Changanya vizuri, finika na uache ipikike. Moto uwe wa katikati, usiwe wa chini na usiwe wa juu sana. Funua kila wakati na uchanganye ili tomato zetu na vitu vingine visigande chini kwenye sufuria. Kila kitu kiiva, zima moto na uongeze spices zako zilizobakia ambazo ni curry powder, oregano na coriander powder. Kisha ukishachanganya blend vizuri, alafu regeshe tena kwenye moto na upike mpaka iwe nzito. Ikishakuwa nzito, toa kwenye moto na uache iwe baridi. Sasa tutaanza kutengeneza kuku. Unahitaji nusu kilo chicken breast ambayo haina mifupa, nusu kijiko kidogo tangawizi, kijiko kimoja kidogo coriander powder, kijiko kimoja na nusu kidogo tandoor masala, robo kijiko kidogo masala, nusu kijiko kidogo kitunguu saumu iliyosagwa, nusu kijiko kidogo pilipili manga, nusu kijiko kidogo manjano na kijiko kimoja kidogo soya sauce. Kwenye sufuria weka vijiko viwili vikubwa mafuta, ongeza kuku wako, ongeza chumvi kiasi na uchanganye vizuri. Pika kuku wako mpaka abadilike kala, kisha ongeza spices zako zote na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, ongeza soya sauce na uchanganye tena vizuri.
Alafu ongeza maji robo kikombe. Changanya vizuri na uache mpaka maji yote ikauke. Maji ikikauka, koroga kidogo na utoe kwenye moto, wacha iwe baridi. Sasa tutaanza kutengeneza unga wetu wa pizza. Kwa ajili ya unga tunahitaji unga ngano nusu kilo, maji kiasi ya kukandia unga, chumvi kijiko kimoja na nusu kidogo ama kiasi yako, mafuta vijiko 4 vikubwa, hamira kijiko kimoja kikubwa na sukari kijiko kimoja kikubwa. Kwenye bakuli weka unga wako, ongeza chumvi, sukari na uchanganye vizuri. Alafu ongeza hamira na uchanganye tena vizuri. Ongeza mafuta na maji na uanze kukanda unga wako. Ukiona maji haitoshi, ongeza tena mpaka unga wako ushikane na uwe laini. Nitakanda unga wangu mpaka uwe laini. Sasa kama mnavyoona nimeshamaliza kukanda na unga wangu umeshakuwa laini. Nitachukua mafuta kidogo na nitapaka kwenye kibakuli. Alafu nitapaka pia kwenye unga niliokanda. Kisha finika bakuli na uache unga wako uumuke. Itachukua kama nusu saa mpaka dakika 45. Sasa unga wangu umeumuka kama mnavyoona. Nitautoa hewa kidogo, alafu nitachukua donge moja. Hii unga itaweza kukupa pizza 3 ya medium ama pizza 2 large. Sasa nitasukuma unga wangu, nitaweka kwenye sahani kama kwenye sinia ama kibati, kitu chochote ambacho uko nao. Alafu nitaanza kutengeneza hizi, nitaanza kuzitoboa toboa kama mnavyoona kwa kutumia uma. Alafu nitapaka sauce ya pizza tuliyotengeneza ambayo imeshakuwa baridi. Kisha weka kuku, alafu weka pilipili mboga. Mimi ninaweka kala green, yellow na red. Waweza kuweka green peke yake vile upendavyo. Kisha ninaweka na kitunguu maji, alafu ninaweka olives ya green na ya black. Sio lazima upambe kama mimi ninavyofanya, unaweza kufanya vile wewe unavyopenda. Sasa nitapika pizza, nitatumia karai, moto uwe wa juu sana, yani uwe mkubwa sana. Alafu ongeza chumvi kikombe kimoja. Kisha natumia hiki kibakuli kama mnavyoona cha chuma. Unaweza kutumia bakuli yote ya chuma ambayo uko nayo. Kisha finika, wacha karai yako ipate moto. Ikishakuwa moto, weka pizza yako, ipike kama dakika 5 hadi 6 hivi. Kisha fungua uweke cheese na finika tena, upike tena kama dakika 5 hadi 7 mpaka ipate kala kwa chini. Ikishapata kala kwa chini na cheese yako imemelt, pizza yako iko tayari kuserve. Nakata ili niwaonyeshe kuwa pizza imeiva vizuri kwa kutumia njia hii ya bila oven, na pia nitatengeneza moja ndani ya oven. Kama mnavyoona cheese imemelt vizuri na imepata kala nzuri pia kwa chini na imeiva vizuri. Hii nilipika kwenye oven, pia niliweka kwenye oven ilipopikika kidogo kama dakika 5 hivi, nikatoa nikaeka cheese, kisha nikairegesha tena kwenye oven mpaka cheese yote ikamelt na ikapata kala. Kama mnavyoona, hii pia imepikika vizuri na cheese pia imemelt vizuri na kala yake pia imekuwa nzuri sana. Na wakatia ili muone vizuri, unga ilikuwa laini sana na pizza yetu pia ni laini sana. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa basi usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wapeze kufaidika. Asante kwa kuangalia. Bye.